Kuna mchezo. Huyu si mtu wa biashara huyu. 8,000 na kutolea wapi? Leta gunia ingine.
I don't want money.
Hivyo hivyo ndo
Negotiate pesa 8,000.
anakuuliza utatoa ngapi according to you, amekurudishia back and forth.
Hapana, ye ndio mwenye kazi na si ati unabeba abiria, ni chakula unabeba.
Unaona venye tuko hivi hapa hivi plus B na tunaenda tu tao. Sasa
Tukidistribute chakula ikiisha uturudishe home.
bas hapa tunaturudisha tu hapa hapa,
Nimeanguka at least nimekuta hivi.
8,000. Siwezi lipa 8,000. Hiyo tafadhali niite mtu wa mkokoteni.
ndio anakuuliza utalipa wewe your price,
No, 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 I cannot pay 8K.
Sisi hiyo price ni
then say your price.
Tukienda sana 3,000 na nikiongezea.
Iko sawa
Jackson, ule mtu alikuwa mna distribute naye food.
kitambo
Hauna namba yake?
sina nani ndo alikuwa
Alikuwa anaitwaje huo msee?
Kadere
Mlimtoanga wapi?
papu ya
Si nilikuwa nalipanga ngiri tatu.
ya sawa, iko sawa,
sasa ni kitambo. Sasa shughuli kama naweza kuwa.
Sio kitambo. I just stopped doing the work.
sio kitambo sana, sio kitambo sana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ya sana. Tangu asubuhi. Si mnipatie hiyo kiti iko nyuma yenu nani? Sinda.
Piga shaka.
Ndio iko hapo.
Ah.
Umenegotiate?
Hebu tuende unegotiate. Ilikuwa pesa ngapi hiyo ingine?
Ah, akiniona ataruka koma.
Ngoja, ilikuwa pesa ngapi ile ya bei?
Last time tulilipa 1800.
Sasa
Umeelewana naye be? Ama ndio huyo huyo ama? Hebu enda uelewane.
sio huyo, sio huyo, hebu acha ni
Enda unegotiate. Thank you. Hebu ongea na watu wa TikTok. Hiyo ndio utakuwa unaongea kama siko.
Haya, niacheni mko bia
Waambieni changeni changeni. Kuna namba hapo.
eh? Tumeni hapo hivyo, namba iko hapo hivyo already. Iko wapi hiyo namba? Mtume yote yote.
ongeza sauti.
Tunachukua zote 100, 1,000, hata dollars tuna exchange huko. Sawa, msiogope.
Ai, poa.
Wewe niaje?
Abia kwa
Unadai aje?
Inaitwa ndoka na huyu.
Amekuelezeaje?
Ananiambia na beba food na street children mpaka mahali zinaishia.
Yeah. Yeah, that's true. Hizi ndio food.
food ni mtu tu penye inapeleka.
Tunazipack tu. Na maji, that's it. Tunaanza mlango. Isili.
Mmesikia wenye wanauliza.
Tukienda na hiyo.
Tunaanzia mlango alafu tunateremka hivyo Eastleigh. Jackson nakutaka. Nani? Jackson. Ako hapa hivi. Utamgotea baadaye ama akuja mgotea ndio huyo?
I'm busy but I'll talk to you later.
Ah, hiyo ishamaliza.
Aha. Unatupigia pesa ngapi?
Jackson, itabidi mbebe hiyo.
Sasa that depend on the time tutachukua ama ni
Sijui, I don't know how you charge. Wewe ni mtu wa matatu kawaida. Unabeba passenger.
Harakisha harakisha leta.
Nini?
Hmm?
Nini? Nilinunua ziko kwangu white sikupata.
10,000.
Ongea vipi mzee?
White
Eh?
10,000.
ya white.
Ongea vipi?
Eh?
Utatafuta.
We.
Anasema ngapi?
What do you think? Ni kusema tu
10 Gs.
Mimi sijui, mimi nilitafuta sikupata.
Last time mtu alitupeleka tulimlipa 1800.
Wewe unakaa mteja tena sana.
10,000.
unajua radio ni kama
Kazi ya kanisa
1800.
ndio tulilipa, ndio alitupigia.
Umesema ngapi? 10 Gs ama nimesikia vibaya?
Eh, amesema 10,000.
Haya.
We, ni ushago tunaenda.
Unataka kununua shamba na sisi? Acha mchezo.
Unajua ukiongea fiti ni kitu ina last.
Ni ndege tunapanda. Ngiri 10. That is madness.
Wewe ndo utakuja next.
Ongea vizuri. Tende iko hapo.
Ongea vizuri. Utakuwa
Ile phone ingine iko wapi?
Umejua utakuwa unatupeleka twice a week.
mara mbili.
Utakula mabaadaye.
Na nilikuwa nishakuambia.
Ati 10,000.
Watu wanaongea hapa mambo.
Nilikuwa nishakuambia.
We. Si nilikwambia akiniona kutaharibika. I told you.
Ongea fiti bwana.
Wow, mumenifikisha ngiri 4 so 9. Mnajua hizi ni doo za kuwapigia story. Imebaki ngiri 5. Mjikakamue, mjikakamue. Imebaki ngiri 5. Let's go.
Eh? Ah, yes, niongee fiti.
Ukae chini kwanza.
Twice in a week.
Hebu namba ya ule mtu nilimtumianga ngiri 2.
Ape.
Au acha nitafone hapo.
Ichimu
Kwa
Ati 10,000. We.
bonga fiti. Bonga fiti.
07 okay, ndio hapo.
Hmm?
0790 95 09 89.
Bonga, bonga, bonga.
89.
Yeah.
Msaifa na msemo mwingine ni mdogo.
Sijui sina enough money.
Jackson anasambazia magunia 1,000. Jackson anasambazia magunia 1,000. Jackson anasambazia magunia 1,000. Sambazia kama moja.
Si.
Oya niga, unasemaje bro?
Guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo.
Ha?
Umekwamia hapo hivyo?
Hebu nikuletea ndo. Nani akukuta hii?
8. Hai zaya. Ongea vizuri bro.
Jackson, itabidi uende utafute mtu mwingine. Huyu ako na mchezo. Huyu si mtu wa biashara huyu.
Usimtoe.
8,000 na kutolea wapi? Leta gunia ingine.
I don't know that number.
Ah, hivyo hivyo ndo watu
Negotiate pesa 8,000.
anakuuliza utatoa ngapi according to you, amekurudishia back and forth.
Hapana, ye ndio mwenye kazi na si ati unabeba abiria, ni chakula unabeba.
Unaona venye tuko hivi hapa hivi last week na tunaenda tu tao.
Tukidistribute chakula ikiisha uturudishe home.
Ah, bas hapa tunaturudisha tu hapa
Nimeanguka at least nimefika hivi. Tuongee.
8,000. Siwezi lipa 8,000. Hiyo tafadhali niite mtu wa mkokoteni.
ndio anakuuliza utalipa wewe your price,
No, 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 I cannot pay 8K.
Sisi hiyo price ni
Jackson, na utafuta mtu wa
then say your price.
Tukienda sana 3,000 na nikiongezea.
pesa mingi.
Iko sawa.
Jackson. Na utafuta mtu mwenye
Jackson, ule mtu alikuwa mna distribute naye food.
Kitambo
Hauna namba yake?
nina nani ndo alikuwa na
Alikuwa anaitwaje huo msee?
I wish ungechukua huyo.
Adere
Mlimtoanga wapi?
papi ya
Si nilikuwa nalipanga ngiri 3.
ya tao iko sawa.
sasa ni kitambo. Tulianza shughuli kitambo na sasa
Sio kitambo. I just stopped doing the work.
Sio kitambo sana, sio kitambo sana.
Kubali hiyo
It's a few months ago.
Akatalia 5 bank.
5000. Hapana. Enda chini kidogo. Upate hii kazi ni poa twice a week.
money. Think about that a lot.
Upate food.
Haya. Nataka tu kula tu sana.
Umekula nini? Umekula nini?
Kula unataka
Ugali. Wakikuyu kulanga ugali. Siku hizi. Siku hizi mnakula mpaka samaki. Kimeumana.
Sasa mtu anategemea na pia na kama kitu.
Mliacha maringo.
Mimi napiga
Githeri, mliachanga ya story ya githeri mnakula kitu ya samaki.
Si walisemanga hizo food ni za wajaka.
Sasa kama hivi ndio wako wajaka, lazima nipige hizo vitu.
Ongea kitu,
Guys, si tuendelee guys. Namba ndio hiyo kwa screen. Mumenifikisha 4900. Mnasikia mwenye gari vile ananipigia bei.
Wakati labda.
Sasa ule mtu alitubeba last time hata namba hatukuweka.
Kubali, kubali tu.
Anasema 3K.
Jongo, nini?
Oya. Lakini yako ukisema hiyo sasa. Watu hapo hivyo wanasema sijui ngapi. 3K.
Si ni 3,000 tulikuwanga tukilipa.
Eh. Sasa wewe amua bro. Unajua watu wakiamua ni hivyo. Alafu sasa wewe ndio unaamua tena.
Najua si mboka ya leo peke yake.
Chukua, chukua. Ha?
Namwambia si mboka ya leo peke yake. Hiyo ndio.
Ni kitu ya twice a week.
Ah, si ya leo ati umemaliza shughuli unaishia. Zinawekwa tu hapa, zisiende huko.
Sasa ingekuwa swali ingekuwa tumeanza kuita kwa gari.
Ziende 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 kama zinatoka.
Semaje na niongezee?
Ati umenitaje? Unanijua? Ndio kwa maana unanipiga 10,000.
Si ati yes.
Na nilikwambia usilete huyu jamaa hapa.
Hata mimi ni follower wako ukiangalia kwa.
Eh, nimetafuta watu, huyu ndo
Si nilikwambia usimuingize hapa ndani.
no. Bana la kujua.
Mimi ni follower wako, ukiniangalia hapo utaniona.
Anakujua.
Kumbe ndio unanipigia hivyo bei kali.
Hapana, sijakupiga imagine kwa.
Guys, mwenye gari ndio huyo.
No,
Smile. Unaona watu wanakupigia bei. Soma.
kubali hiyo bei unapigiwa.
Eh.
Ati yako na mtu. Akinyonga waji.
Lazima kukuwe na hawa watu.
Aya, can you raise for me that money guys? Nimlipe. Namba ni hiyo, wekeni kwa hiyo namba yangu.
Unaona ile kitu tuliona huko, hiyo ndio tutatafuta.
Yes. Nje super, yes. Namba yangu ndio iko kwa screen.
Kale ile kitu ya kuchota hivi.
Hiyo namba. Ukituma itaingia.
Wachana na kafara ama ako kafara.
Kadogo kabisa. Nafanya kazi haraka bila kupata kazi.
Na
Uko wapi? Tuko Buru. Umekwamia wapi? Hmm? Ngirina. Ah, Ngirina ni sawa.
Huku sikizana hivi. Eh, fungua hizo
Guys, he's taking 4,000.
kupata ndai ni ngumu, unajua nimekaa
Which is okay. Hataki chakula, ameshiba.
Ingia hapa ndani.
Yeah, amesema ngiri.
Sasa itabaki umetoa kiti ya mbele. Toa tu ya mbele tuweke.
Kuna madha ametuambia hapa analeta maji. Ako wapi?
Oya, piga udem simu.
Mother.
Huyo ulienda kwake last time. Amejileta hapa.
Nilimwonyesha hadi area.
Hebu mcall na kama aleti maji kitaumana. Cause amejilete.
Ameshinda amenipigia simu.
Amejilete hapa.
Amenipigia simu be serious sana.
Inyalo ting'o gini pek ni ng'ato achiel.
Toa hiyo kiti weka tu hapo, yezi enda.
Mshakula?
Oya, mbona
Bado. Namaliza hizo kwanza. Hizo ziko sawa.
Mimi nilishakula.
Halo, si umesema ulikama hapo ukasema unaleta maji. Umefunga. Imeisha.
Fanya haraka.
Sawa ni kujia utaleta hapa juu gari iko area. Ah. Ati? Unataka utazileta hapa ama tukujie hapa?
Alisema analeta hapa.
Si ulisema unaleta? Si umesikia? Sawa, hivyo tu.
Fanya haraka.
Ati amesema?
Fanya
Amesema?
anauliza mfanyakazi fanya haraka.
Fanya haraka.
Na nilinegotiate na yeye leo. Nikamwambia fanya na 15. Sawa, si mbao 15.
Yeah, alisema 15.
15 bob.
Juu tumebai chupa zetu sasa.
Nilimwambia sasa wewe ulituangusha na hiyo siku.
Chupa mmebai pesa ngapi? 2000.
2560.
Sasa mtakuwa mnanunua chupa, mnajirifilia maji.
Eh, hii gari umeleta bro. Eh, ndio umetafuta.
Nimeng'ang'ana, unajua nimenini watu wangapi kwa hii simu?
Sio nimeona ndo maana.
Sinajua
Eh. Bro pia ni hatari.
Akifanya kazi vizuri nzuri pia tutamuongezea.
Eh.
Juu inakunywa nini?
Aisee.
Oh.
Inakunywa petroli.
Ndio hizi hapa nimeshakutolea.
ameleta gari kubwa.
Vile inafaa manze.
ni mguu kubwa lakini
Sisi ni watu wakubwa wakubwa.
Jennifer,
ni Nissan mguu nimewekewa kubwa.
Unajua option ya mwisho ilikuwa nigeuze gari moja hapo 14C yenye nabeba watu nikuje nayo. Lakini hao
Yeah, I know guys. I know.
hapana, Nyako ilikuwa 15 plus chupa, lakini kama unajibaia chupa inafaa kushuka zaidi.
Chupa sini yake.
Chupa ni yake.
Sisi tuko na chupa zetu, tutafanya next time.
Sasa next time kurefill hiyo maji inakuanga 10.
Sisi tunaweka maji hapa.
Maji tunafika hapa mzee.
Oh, maji hapa sawa.
Hatutabai.
Chupa niko na vifuniko zote.
Sawa. Maji by the way tulinegotiate maji ilikuwa tunanunua tunazifunga sio.
Tutakuwa tunabai. Exactly, that's it.
Hizo masaa.
Maji ni maji.
Water is water. Water is life. Hujajua what is happening.
Hii imeshaanza kulekelea nifanye.
That is what is happening. Angalia. I hope kitu ina charge. Ina charge. That is what is happening.
Tupatie Jackson hapo.
Hii chakula nini vizuri. Weka foil ingine.
Sasa tayari
Mzee.
Wewe unaleta derea na niita nyako. Ai.
Unakujua. Unakujua shizi
Ndio kwa maana amesema 10,000.
hata ukimnini hapo utaona anakufollow.
Anataka kununua shamba Kamuli.
Anakufollow.
Wakenya wanajua ngati niko na doa, hawajui nilisota.
Wapi kitambaa?
Imebaki nini ngapi?
Leta kwa hivi simu.
Mungu kipa.
Kukula mmekataa.
Tunakula tu, tunakula tu. Hata tusahau, hata tunaweza kula tukienda kwa gari.
Nimesema nikasema nikachoka. Imebaki hizi tins ngapi?
Tuone tumepack food ngapi?
Lakini pesa nataka tujaze.
Punguza kidogo.
Punguza hiyo rangi.
So 12 times 10, 120.
Ha? Imebaki 120. Na kuna food itatosha hiyo 120 kweli? Sidhani.
Mchele bado kuna ingine pale.
Ah. We still have another rice.
Yeah.
Ah, basi itatosha.
Ile tulirudisha kwa moto ikaiva bia.
Tumebaki ngapi Joy? Joy.
Yeah, man.
Nasema ngapi?
120.
Huyu alikuwa anafanya kwa restaurant. Mpambe, inaitwa Mpambe.
Yeah.
Huyu alikuwa anafanya kwa restaurant inaitwa Mpambe. Isili. Hebu wapigie story ya Mpambe.
Nataka kujua nini about huko. Mimi ndio huyo hapo, sino?
Hebu muulizeni story ya Mpambe. Hii imejaa.
Ati already uko single.
Ama unaweka zingine mbili?
Ah, sawa, hiyo imetosha.
Imetosha.
Hiyo ndo mambo yangu, kufanya fanya vitu haraka haraka. Masaa, unajua masaa eh? Kuna mahali nafaa nifike, soma shughuli ni haraka haraka.
Naona ni kitu
Ah, hiyo tuongea baadaye. Kitambo. Saidia.
Siweke across.
hata
Naeka mbili.
Si wewe mwenyewe nilisema ninakuja.
pale kwa geti zilete.
Huko penye umesema tu ni huko tu. Kama ushaniona ni huko.
Zileta tu mama.
Kidogo. Kidogo.
Unaona tuko busy hapa, leta. Leta.
Kidogo sana.
Hapa tuzi kitu yote. Hapa hivi hii food ni nini? Tunapelekea ma street nini? Kama unataka kuuza, maybe ufungue yako sasa uanze kuuza.
Amepigania hiyo kazi.
Yaani nimesema ndakujibu baadaye. Mbona una insist sana?
Imagine if I was to sell this food, sinaweza kuwa millionaire.
Yeah, sana.
If I was to sell now, watu watabuy.
Per plate 200.
Why inaenda?
Na inanunuliwa vizuri sana.
Ah,
Yeah. Naweza kuwa millionaire na hii chakula. Kumbe chakula ya restaurant si tamu.
tulia, iko na supu mingi.
We 5000.
Acha niweke hiyo jua
We wacha tuone service gani tutapewa kwanza.
Sawa.
Pia mimi sikwangi hivyo mi nati mtu akiniambia tu hivyo ndio hivi, hapana. Mi nakuanga flexible.
Kabisa.
Hamkuli?
Kula baadaye walai.
Wacha tumalize kupack, alafu tutakula tu
Lazima iishe tu kwanza ndio tufeel relieved yani.
Mi bora nilishakula, hainihusu.
tukitoka.
Ati niko fast sana.
Huyu ni wa restaurant
Niziweke hapa.
Tunataka ifikie hawa watoi mapema mazee. Saizi maybe jua inawachoma huko.
wakule.
Maji imeshakaa. Ndio maji ishakaa maji. Sasa ni sisi tu.
Maji imekuja.
Ameleta moja
Hebu tukaone, wacha nika inspect hivi.
Nimeshaikunywa ndio nimetoa urogi sasa.
Umetoa? Ati umetoa?
urogi.
Ni yenye inaweza uliza huku nimeshatoa.
Zinaweza
Jina ni Baba Yo.
As in,
Nani anaulizia jina? Jina ni Baba Yo.
In other words,
Tunatafute Baba Yo alafu hiyo swali yako ndo nakujibu huko kando.
ni vile hajaelewa, in other words na baridi.
ila kuambia nimesumbuka, watu wananiangusha. Mimi siko Nairobi sijui. Hey,
Sasa kwanza kutaja Baba Yo hapo hivyo sasa sikutambui.
Mungu ni kwema.
Hello. Aone bebeni chie, alafu mwingine tena akule.
Vifuniko zimeisha.
Lete sahani.
Mimi nitakula kwa gari.
Sababu ona, ona, si mimi ni mimi sufuria. Nguo yangu ni kubwa. Si mimi sufuria.
Wale maji naweza kunywa walai na feel too thirsty.
Eh,
Wewe ni
hata kunidanganyia.
Jackson.
Yes,
Jackson ndio huyo hapa hivi.
sasa
we are busy. Hi.
Ah. Isha kuwa full.
Time is of the essence.
Time is money and money is time.
It's time.
If you have money, you have time. If you don't have money, you don't have time.
You don't have time.
Hapo utaongezea kabisa sababu tutakanyaga kwa viatu.
Isha kuwa saa. Pia tulikuwa tunaweka
Hiyo ilikuwa kwa chini
hii ya kutandika.
Eh, kwa gari.
ya sweet.
Ah, hizo zingine tunaweza tutaziweka kwa hizi mandoo. Ndio.
Ah, tufanye tu tulido last time.
Sasa.
Unajua huyu hapa na nini mingi huko kwa gari.
Hii ile mchele imeweza kuiva.
Eh,
Singewasumbua.
Ile ilikataa kuiva.
Bado ina try kuiva.
Bado tunawawekea tu.
Ina try kuiva.
Inajaribu.
Hiyo mchele ingewasumbua. Hey, ningeregret hizo do. Akaunti yako. Uko na kiherehere kama mamako. Nani ako na kiherehere wewe?
Ah, vijana sana.
Ulikuwa unaongea nao?
Ah, mimi nilikuwa nawasalimia tu.
Au wangana matusi hao, usipokaa ngangari wanapita na wewe.
Ah, si hao ni wa Kenya tumewazoea.
Mimi huwa ninawanyonga. Sasa tuweke hapa.
Eh, tuweke hapo. Tuweke hivi mbili mbili ama
Imekataa. I thought tatu inaweza tosha, imekataa.
sawa mbili.
Kenyans are known for bullying all over the world. They are number one bullies on social media.
Cyberbullying.
Yes, they are number one.
hadi wada. Hiyo supu.
Ya chakula ya restaurant hapana.
Ngoja, ngoja tuweke
I've really tried, imenishinda. Nimebaki tu na option ya I wish ingetosha.
basi
Imekataa.
Kama ingekuwa tunaweza ilalisha hivi.
Huwezi lalisha, itamwagika.
Supu.
Yeah. No, I mean I don't cook with spices. Thank you. I ate already. Mi ndio nilikuwa wa kwanza kukula. You cannot handle food and you are not full in your stomach. Haiwezekani.
Yeah.
Hakuna vile mtu ako na njaa anaweza kuserve food. No way. Lazima ukule kwanza ndio userve wengine. Na nimewabembeleza wakule, hawasikii. It's not my problem.
We are chasing time because it might even rain. That is the problem. We shall eat on our way.
Mnakula na mkono on your way. Si mtachafua uchafua gari ya wenyewe.
We have our spoons only for the staff.
Guys, wale watu wamechanga, thank you. At least nimepata pesa ya kulipa gari. Thank you so much. Mumenichangia 4900. Nitalipa gari. Thank you so much. Indala. Niko ushago. Niko ocha. Jackson, unapenda pombe? Lakini unakaa tu kulewa. Unajua kulewa inazeesha. Uone vile nimezeeka haraka juu ya pombe.
But I'm also old. Hii si Gen Z.
Nilikuwa napenda pombe. Pombe ina reduce your lifespan kama mjuangi.
Nataka
Umejaza hii? Tuache hivi.
Nataka kuongezea elfu moja.
Na hii ni nini?
Hii pia tunaweza
Unajua, acha nikuibie siri.
Nitoe hii. Si uongeze moja.
Ongeza moja.
Itafunikwa.
Hizo zingine nisaidie. Leta nyingine mkubwa.
Nataka aje? Nataka mtu mmoja akule, amalize akuje akae mwingine afanye kumaliza haraka.
Dere, maji zote zimekaa.
Mbili.
Eh?
Mbili na
Mbili. Anafaa kukuletea maji 300.
Haki Mungu tamaliza moja 300 ama. Hapana, 300 pieces of water.
Moja moja mia
Up to 300.
Enda na hii.
tatu. Twende basi.
Wow, mtu amenitumia 500. Thank you so much. Mumenifikisha 5400. Thank you so much. Someone has sent 500. Thank you. 500 mara mbili. Asante.
Nini?
Thank you so much.
Mara moja leta ingine kwanza nikunywe sikia.
Mtu analeta.
Leo unaniotaki kuanza Kenya tumepiga. Uko bie.
Nani wa kupak aheshimiwe?
Haya. Haya, nirushie mtu nimebaki hapa.
Leta leta.
Kuna vitu za kuseparetiwa? Lunchbox. Nifanye hiyo kazi.
Ndio.
Uko na lunchbox?
Bye.
Hata.
Chai tulikunywa.
Ndio mimi napenda chakula. Hizi tins ziko wapi? Dere, umeshatoa nini?
Kitu.
Umetoa kiti? Si basi tuanze kuweka food kwa gari. Ama tunaweka maji kwanza? Maji bado. Ushaeka?
Anaweka ndani ya gari.
Analeta.
So tungoje.
Si tunaenda tukiweka zote.
Haya basi tusongange na hizi chakula. Hapo mbele ya gate. Hizi ndio tins zimebaki. Then we are almost done.
Kuna zingine.
Basi tumepika chakula ni hizo zingine. Dere, songa na hiyo food.
Ziko ready.
Eh?
Hizi ziko ready.
Songa hapo karibu na nini? Weka tu hapo. Hapo malijiko iko hapo karibu. Food bado iko hapo.
But hizi teams kama zile hizi ziko a bit
Tins, they are better. Yeah.
Shika shika. Ah, zimejaa humo.
Sasa itabidi mmezibuy hizi. Hizi ndio poa. Kuna vile ziko na quality. Ati nini?
Ah, nasema zimejaa humo kwa hiyo ndoo hadi already. Hizo tins.
Ah.
Hizo tins sawa pia kwa
So what are we waiting? Chakula.
Yeah.
Hey, jua imetoka.
Jua ipime.
Hii iPad haitakangi jua. Italipuka.
Tuanze kuingiza hivi. Tuanze kuingiza madam
Eh?
chakula hii.
Maji imeingia.
Hadi zitawekwa tu kwa kiti.
Haya.
Ah.
Acha
wakiingiza si zingine zitafinyika.
Na tujamaliza.
hebu tuendeni kwa gari guys. Hii kitu iko na percentage ngapi? 26. Tuendeni kwa gari tukapack food. Nakuja. Hiyo mchele imeiva at long last.
Imeiva.
Tumeitest.
Hey. Angalieni mchele ugali.
Inakaa
Hizi si ni vitu watu kula shule. Cheap product.
Inakaa ugali kabisa.
Hii ni ile mchele ugali. Karibu tuitupe. Imeiva?
Hey, imeiva.
Imeiva, imeiva.
Imeiva.
Yeah, mpakini. So, twende kwa gari.
Nikikimbisha watoto wetu chakula nikajigonga ta. Thank you Munira. Asante Vanessa, thank you. Esi, thank you. Ati paka dawa. Dawa gani? Akisimu niambie nipake dawa. Ebu ongea na hiyo simu. Nipake dawa gani? Mwambie niko busy kidogo. Meza Panadol. Mama. Nitameza. Nitameza. Thank you, thank you. Asante. Sasa nilikuwa nashangaa, sasa nimejigonga. Sasa mada nitapika aje jicho moja ikikaa hivi?
Noma.
Eh? Jicho moja ingekuwa imekaa hivi, sasa ningepika aje Monday surely?
Ice cube. Sina fridge.
I think watalala, walale tu huko.
Sina fridge.
Wanaweza tu lala na wazazi alafu asubuhi warauke.
Sina fridge.
Hapana, tuta communicate hiyo time, wacha malizane na shughuli yako nazo then atatoa.
Put ice. Nitoe wapi? Mniambie nitoe wapi ice cube? Mi sina fridge.
Sawa sawa sawa.
Na kesho kwanza.
Acha niongee na mwingine hapa.
Harusi tunayo. Hakuna. Tunayo, harusi tunayo lakini hata niko confused.
Hello Robi.
I'm totally confused.
Tulikuwa tunamtafuta lakini sasa mwenye simu bado ako busy.
Tuko na harusi lakini
Mwenye simu bado ako busy but atampigia.
harusi tuko nayo Rob yaya. Na ikiniingia kwa macho. Hmm?
Huyu sasa ndio bibi harusi. Huyu mwenye tunaongea naye wa
Sijui mwenye unaniuliza sijui. Usiache play.
Huyu anaangalia.
Aki hata ndio ya my relative. Usijaribu Rob. Anataka iniumize. Wacha nione venye nitajipanga. Love you Sindavi. Thank you, it is Kate. Nakwambia nilisikia ni kama macho inataka kutoka iende sijui wapi. Eh, na, nilisikia macho ni kama inataka kupasuka. Mm. What? Utalala wapi? Utalala wapi Joy girl? Hi. Utalala wapi? Nimesikia kwa gifting, sijui gifting, sijui gifting. Thank you. Thank you. Asante sana. Asante. Ah? Za? Anasema nini? Muongeleshe, mwambie by the way.
Hizi zikienda hata mimi
Mm. Sawa, sawa, sawa. Ako amefika ako huko. Ako anasema kitu mbaya. Ako anaongea kitu mbaya. Give me your number. I put something. I put some. No, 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 Juliet. I'm okay. Juliet, I'm okay. Mm. Sema namba yako Sindavi. But Sindavi uko na roho poa. Continue that. Hey, mnataka niseme namba yangu? Hebu mtumie Prezo atanipea. Tumeni kwa namba ya Prezo atanipea. Si mnajua hii ni live ya Prezo, hii si live yangu. Kama ni yangu naweza sema kitu chochote, but hii ni ya Prezo, please, please. Asindavi akisema namba yake nani wewe, wacha ujanja. Hapana, mimi we, hapana, usiseme hivyo. I cannot. If they want, they send to Prezo, not me. This one is not my life. Please, please, this live is not mine. Sindavi looks young. No, just mimi ni shosho, niko na 60 years. Eh? Niko na 60 years. Lakini tena mmeacha kutuma kitu hapa kwa simu. Si mtume haki ndio Friday tupike. Eh? Tumeni kitu kwa simu ya Prezo hapa ndio tupike. Yawa. Angoma rach. They cannot. I'm clever like Hey, let me tell you, mimi ni mwerevu kama, nikwambie mimi ni mwerevu kama nani? Mimi ni mwerevu kama nyoka. Unajua nyoka ni mdanganyifu, alidanganya Eve. Hey, mimi ni mdanganyifu kama, mimi ni mwerevu kama nyoka. Msinilete. Lakini tuna joke, msijali. Guys, Joiga, hao watu wanataka kunipima bangi, wanadhani mimi ni mtu mwenye ninapimwa bangi. Mimi napimwa na Yesu. Oi, haki ya Mungu, si mko na vituko, lakini msikasirike, tunache. Yeah, no problem. Ilidanganya hii, ilidanganya nani? Ilidanganya Eve. Eve akakula tunda, akapeleka hiyo tunda akapatia Adamu. Adamu akakubali kukula hiyo tunda. Mpaka saa hii tunateseka juu ya kukula tunda. Oh, si mnaona saa hii tunateseka sababu tulikula tunda. Hata Eve alipeana tunda, saa hii ona venye watu wanateseka. Hey. Otherwise mko poa. Kumbe Sindavi ni. Thank you. Okay, I preach. Jesus loves you so much. Let us be faithful in everything we do. And if you are faithful, God will lift you from one level to the other. You will never lack. Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa kile kichache, utakuwa mwaminifu kwa kile kikubwa. Lakini usipokuwa mwaminifu kwa hicho kichache chenye unapata, tamaa itakuongoza kwa dhambi. Sawa? So tusikuwe na tamaa, tukubali kupata ile yenye Mungu amekupea. Ukikuwa mwaminifu kwa hiyo, hata kwa kikubwa utakuwa mwaminifu. Right? Right? Mungu anawapenda sana na anawajali. Kitu nawaomba tu, tuache matusi, kwa sababu matusi haitatupeleka mahali. Matusi haiwezi kutupeleka mahali. Tukuwe tu watu wazuri, tupendane. Upendo usitiri mambo yote, lakini tukikosa upendo, nasema tupendane, tukiwe watu ambao tunapendana. Unaona, tukikosa kupendana tutakuwa tunaharibu kila kitu. Upendo ni kitu ya muhimu sana mbele za Bwana, ha? Upendo ustiri maovu yote, lakini tukikosa upendo tutaenda wapi? Hakuna mahali tunaelekea. Tukikosa tu upendo. Umejua Biblia inasema penda yule ambaye unaona kwa macho, ndio ndiposa umpende Mungu. Ukikosa kupenda yule ambaye unaona kwa macho, unatarajia utapenda Mungu aje? Eh? Alafu tupunguze, tukipunguza hii, Mungu atatupenda sana. Sawa sawa, my friends. I love you so much. You are my people. Kubali kusikia ikiingililia hapa, ikitokea huku. Ukikubali kusikiza yenye inaingililia hapa na ikitokea huku, utaishi maisha mzuri. Lakini ati unasikia inaingia hapa, alafu unakosa ku Mi nilisema Mungu anipe masikio ya kiroho. Omba Mungu akupee masikio ya kiroho. Mungu akishakupea masikio ya kiroho, nakwambia hata iongelelewe aje hautasikia. Hata uongelelewe aje hautasikia, kwa sababu Mungu amekupatia masikio ya kiroho, amekupea macho ya kiroho. Utakuwa unasikianga tu. Si ndivyo ulisikia kwa ati fulani alisema aje? Na wewe unasema alisema, mimi sikusikia.
Kumbe Mungu alikupea masikio ya kiroho, au kusikia au kuona. Hey, uko na masikio ya kiroho na macho ya kiroho, alafu Mungu anakuongeza kuzip, unaweka zip, si ndio? Aki nawapenda, msiende. Preza anakuja, anaongelesha landlord, anakuja. Please msiende, sawa sawa, msiende, wacheni tu tupige yetu hapa kidogo. Akikuja ataendelea na nyinyi. Preza anawapenda, anawapenda sana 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 sana, so mungoje tu akuje, sawa? Anamaliza alafu akuje, sawa sawa. Akimaliza tu saa hii anakuja. Ulikuwa unataka aje? Dama ama nani? Bwana Yesu asifiwe. Teresita, I miss you my dear. I miss you. Thank you Munira. Thank you, thank you, thank you. Simtume hata pesa hapa eh? Tumeni hata 200 tutanunua Friday kitunguu na nyanya. Hmm? Hapa ni kwa nyumba. Hapa niko kwa nyumba. Eh? Hapa niko kwa nyumba. Hapa niko kwa nyumba. I miss you. Thank you, thank you. Niko kwa nyumba. We, venye nimeparara hivi. Venye nimeparara hivi. Ujaona venye nimekimbia kimbia huko na watoto. Haki nimependa, yani huduma ya leo. Huduma yenye nimefanya leo, nimeshukuru Mungu imekuwa perfect. Eh? Yani watoto wa street genuine. Waleo walikuwa watoto wa street genuine. Hata wale wengine walikuwa genuine, lakini wengine walijiunga wamama wakaleta watoto wao na wako na uwezo. But hawa waleo wamekuwa genuine. Na tena walikuwa wanasema asante by the way. Aki alikuwa anasema mpaka anasema Mungu akubariki, wanaambia Prezo Mungu akubariki. Walipenda sana. Ati unaniona 18, si unione 20. Especially, hebu nione 20. We nione 20. Hiyo 18 yenye unaniona ni gani? We nione 20. Ui, ukiniona 18 sasa nione tu 20. Hata mi ningefurahi unione 20. Yes, nikuje kidogo tu, naitwa dakika moja.
Poa. Habari ya wazee.
Design.
Ona, saidia simu. Hao watu wako na matuta hapana, achana nao.
Wamefanya ametoroka. Mwenye nimeacha hapa ametoroka. Huyu si huyu. Mnataka mgani yule mwingine?
Hao watu wako na matuta.
Kuja kuja kuja, salimia hao watu. Leo nataka msalimiane. Hebu kuja hapa pasta.
Hi everyone.
Hebu mnaitwa kazi.
Tumechoka walai.
Introduce myself.
Mi sijachoka.
Kesho
Oh, mimi naitwa Babayo.
si unaweza
Huyu ni my mama hapa hivi. Enda amenisimamia hapa hivi.
designer.
Ukiwa na kitu yoyote unamwambia, anakuja ananiambia.
I'm a mad.
Yeah.
Oh, za Kongo.
Thank you.
Ya, nini iko tu sawa.
Thank you. Jina ni Baba Yo, huyu mwenye anaulizia hapo hivyo.
Punguza macho.
Wangekuwa wenye
Ni light inanimulika sana.
Ni hiyo light aki.
ingekuwa
Na nimechoka.
Ako tu na macho kidogo.
imeanzisha ningetengenezea tu, but sasa kijana mwenye niko naye bado
Mnataka mwingine tena?
Jackson. Jackson kuja.
Jackson anajulikana kama shilingi. Hebu pasta kuja usalimiane.
Wacha ajue first.
Hiyo macho ndo mtanikumbuka nayo. Kosa kuona hiyo macho si mimi.
utaongea na wao
Baba Yo, huyo mwenye ameandika hivyo. Hiyo ndo jina, Baba Yo.
nirudi wanipee namba
Shukran, mimi nimeenda, nimechoka ise.
Aki nyinyi watu. Nyinyi watu mko fani. Kuja usalimiane.
Ati nataka recipe ya fruit cake.
Hi guys.
Sasa si nitafute kesho, tuko na harusi ya Pastor Okundi. Kesho nitakuwa busy pia, tuko na wedding ya Pastor Okundi.
Macho hiyo.
Nani wanatoa macho?
Unaambia ula macho hiyo.
Then Monday pia nitakuwa busy. So Sunday nipigie Sunday after church.
Unasalimiwa. Si useme hi, hi.
Nimesalimika sana.
Pia nitakuwa after church.
Ati hiyo yote ni kichwa.
So Sunday.
Wakenya wanakuanga ready na
Anakuja baada anaongelesha, anaongea na wageni.
Sawa sawa sawa.
Ako na wageni.
Karibu.
Ako na wageni.
Sina kipara. Niliblesiwa na mapua.
Ukitaka kujua, mimi si
Poa sana Suzanne.
mambo zangu natafutanga. Mimi nakuanga mtulivu hiyo.
Jackson mambo.
Mimi sitakangi mambo mingi.
Nimefanya nini? Sidhani amefanya nini?
Kwa screen.
At least bibi yangu naona wako
Na place huwezi kanipata.
Sindavi wewe ndo unafanya watu wacheke.
Kwa nini?
Si ndo anasema hapo. Niko poa Glory. Panua macho.
Eh,
mpaka amepiga magoti.
niko mrefu.
Hakuna stima. Sasa lazima hata tuoni mali nini hiyo kamera iko. Juu tunatumia
Uko naulizwa kama uko single.
niko single.
Watu wanapata hiyo simu.
Kai Mungu. Hawa watu si wako na wachokozi. Huyu ndiye Sindano.
Sindavi na mbuko na roho poa sana.
Thank you. Thank you. Glory. All glory and honor belongs to Jesus.
Miwani, nani anahitaji miwani? Ule wa cabbage ako wapi? Muite. Wewe wa cabbage.
Ndio huyo.
Pastor, naitwa.
Wakabeji, pita hapa.
Na
You are being summoned. Majina yako yote.
unasema nini?
Wakabeji amejificha.
Unasema nini?
Umeona wakabeji? Yes, Lin hi.
Watu kama
Wakabeji ndio huyu, umuoni? Moderator, good job. Good job.
Natengeneza mwisho kama
Congratulations.
songa hapo mbele.
Mbona
Songa hapo. Aoni.
ndio huyo?
sema kitu usikike.
Ni muoga, huyu ni muoga.
People, I'm not many patient man.
Lakini wacha nikwambie, anajifanya muoga.
Sema usikike, sema kitu usikike.
I don't have more story to say.
Pasta kuja salimiana. Kuna mmoja hajasalimiana.
Mi si wa mambo mengi. Ndio hivyo. Mimi ni mtulivu.
Hello guys.
Naitwa Simon na nashukuru sana kwa sababu ya kujitolea kwenyu kwamba tuendelee na hii kazi poa.
Hi.
Mimi huwa kila mara sina mengi ya kusema, lakini langu tu ni kuwasalimia na ninawaambia kwamba tuendelee vivyo hivyo. Wakati ambapo umesikia kuna kitu imepungua, kama leo mmetulipia gari, that was very good, na tuendelee hivyo hivyo na tutashukuru kabisa.
Uko single?
Mimi pia unaweza, mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji na naitwa Pastor Simon, lakini wakati wa kazi ni kazi.
Saimo mambo.
Poa sana, poa sana. Amen.
Very handsome, very handsome ndio hiyo wewe.
Handsome, lakini sasa shida nimeshazeeka na pia nang'ang'ana ili kwamba
Niingie ufalme.
niingie ufalme wa mbinguni. Church iko tu hapa, iko Kibera na mnakaribishwa nyinyi wote. Mimi si single, niko poa sana. Ah, sitaki mama nani, naona unataka kunitia mama nani, usiniitie.
Haya, enda.
Asanteni.
Aki mkofani. Aki si mkofani. We,
Nikuitie mama nani.
si mkofani. We. Anakuja. Aki msiende, mnaenda wapi na anakuja? Mayo Atieno anakuja. Ako tu hapa anaongelesha wageni. Si nimewaambia ako na wageni, anakuja. Awaombee hii live ni ebu mtaptap kweli, mna hang GVG hai mume tutahang, ebu tutaptap. Yani mtapii prezo vane yawa mayo. Si leo nimeongelesha sindabibari mabaki yao mabaki imeisha. Mabaki imeisha. Mnataka kuona nywele yangu leo? Leo mnataka kuona nywele yangu? Niwafungulie? Nataka kuona wenye wanataka waone nywele yangu. Mnataka kuona nywele yangu leo? Nimeshuka rasta. Yes, wa kwanza GVG amecheka. Ni Beti. Yes. Alafu mtanipeleka salon nikifungua. Eh? Mtanipeleka salon. Haya. One. Mtanipeleka salon? Mkuje mnitoe hapa, mnipeleke salon, mnioshe, alafu mninunulie high heel yenye inakaa hivi. Alafu mnipake hivi, mnitoboe masikio. Sawa. Ni binadamu. Thank you. Thank you, sijui patriotic kama nini.
Hivi ni wagogo
Iko mbali. Hadi na
na nje.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.